Sura na ni rafiki kabisa, ni rafiki yako kabisa.
Mm. All right.
Sijui mbona wanawake tuko na hiyo tabia.
All right.
Saa zingine umekaa na yeye kwa meza mpaka unamuuliza, "Uko poa? Uko sawa?"
Mm. Mm.
"Yeah, I'm fine. Leo tu sina mood." I mean, mpaka yani kila wakati unasinda, yani ukimpigia simu hata kama mnakutana unamwambia, "Please, beba ile mood yako ingine, usibebe ile ingine, beba ile ingine."
Mm. Yeah. Njoo ukiwa na mood poa.
Njoo ukiwa na mood poa.
Mm. Yeah.
Mimi niko na rafiki wa aina hii. Kwanza tunakaanga tunamdiscuss sana.
All right.
Ukimwona tu hivi akikuja, kwanza anakuja anakaa ni kama amechoka, ni kama kuna kitu ambayo imemuudhi.
Mm. Mm. Mm.
Na mlikuwa mmepiga simu mumeongea, mnakutana vizuri, girls mnataka kukutana muenjoy ka time pamoja.
Yes. Yes.
Akifika hivi anakaa ni kama amechoka na maisha, hataki chochote.
Yes. Yes.
Siku ingine tena akikuja anakuja kama yuko na furaha.
Yes.
Sasa yani wewe kila wakati unakuanga tu mahali umeelea tu mahali unashindwa leo atakuja leo atakuja vipi?
Unangojea atakuja vipi leo?
Leo atakuja you know exactly.
Yaani raha yako depends on her. Your happiness depends on her happiness.
Na kuna wanawake kwanza sisi ndio tuko na hiyo tabia.
Kabisa kabisa kabisa.
Please, kama unajua wewe ni mtu ambaye uko na hiyo tabia, yaani kuna wakati tu unakutana na wenzako na hauna mood, afadhali usikutane nao, afadhali unidanganye uniambie ni aje ile plani yetu naona ni kama leo haitaweza.
Mm. Ni tabia mbaya. Na yes. Na kuna yale ambao wana extend kabisa hii tabia mbaya kabisa mpaka ndani ya ndoa kabisa.
Ah,
Wana take advantage ile advantage ya mimba, ujauzito. Kuna wanawake wana take advantage ya ujauzito kabisa.
ehe. Ah, lakini ujauzito, Mwakideu.
No, kuna wanao take advantage.
No, no. No.
There are women who take advantage of pregnancy kusema kwamba hormones zangu sijui hii mimba haikupendi.
Okay. Hata okay, wait, wait, Mwakideu.
Hii mimba haikupendi. Mimba imenichukia vipi?
No, wacha tu
Mimba imenichukia vipi?
Inachukia tena, inachukia harufu yako kabisa. Hata kama umetoka kwa bafu unanuka kama mtu hajaoga, unanuka kama kondoo kabisa. Tena inafika kama nyinyi ni wale wanaume ya kutumia shower gel, sasa anza kuoga na sabuni ya vyombo kabisa, ile hainanga harufu. Kwa hivyo wacha tusiingilie mambo
Hiyo ni science gani bwana? Hiyo ni science gani bwana?
Tusiingie kwa mimba
Hiyo ni science gani bwana? Hiyo ni science gani bwana? Hiyo ni science ya wapi bwana?
Hata kama nasingizia mimba, kwani nasingizia muda gani? Si it's only 9 months.
At 9 months. At it's only 9 months.
Yes, itakuja kuisha, si nitazaa.
Hey! Miezi 9
Yes, nivumilie na hiyo mood yangu, naona ni kama naisingizia.
for 9 months.
Ukisema anyway, wacha tungoje 9 months itakuja kuisha.
Mazee, lakini wanawake, hiyo ni tabia mbaya, to be very honest.
Mwakideu, mimba inakuja na vitu mingi.
Ndiyo, lakini mimba imenichukia vipi mimi? Nimeifanyia nini mimi mimba?
Mimba inachukia, inachukia, inachukia kama
Wewe ndo wanichukia, lakini ulikuwa unatarajia tu mimi. Ni wale watu ambao walikuwa wanataka analewa ndo akwambia ukweli. Ni hao watu tu. Anashika mimba ndo aje hapa anze kukwambia ati vile anavyokuchukia, ati mimba inakuchukia. Kumbe ni vitu ulikuwa umeweka katika roho yako.
kama nilikuanga nakula nyama, napendanga red meat, na nikipata mimba sitaki hata kukaribia red meat.
Hakuna. Hapo sawa. Hapo sawa.
So mbona isikuje kwa binadamu?
Kwa chakula ni sawa. Kwa chakula ni sawa.
Mbona isikuje kwa mtu?
Lakini kwa mtu binafsi ati amekosewa na mimba.
Ah, unakinai mtu, unakinai bwana yako. Kinai.
Acha bwana.